Katika kandanda ligi kuu soka Tanzania bara na kimataifa, sasa hivi mambo yanakuwa kama yana power, yana moto kweli kweli, kwa sababu msimu unaweza kukaribia kuanza, vyuma vinazidi kusajiliwa. Kwa hiyo tuweze kutarajia mambo ambayo ni ya kiutofauti sana kuelekea msimu ujao katika ligi kuu soka Tanzania bara. Nipo Soweto kwa siku hii ya leo, nipo na mashabiki wa timu mbalimbali tukiweza kujadili soka kiujumla kwa siku hii ya leo. Faza, habari za wakati huu?
Ni nzuri kabisa.
Pengine ni shabiki wa timu gani tukifahamu?
Mi mshabiki wa Simba mnyama.
Mshabiki wa mnyama.
Ndio.
Sawa, wanasema kwamba nyie ni vibonde wa Yanga.
Hapana tu, kwa sababu ni upepo ambao umewapitia wenyewe ndio wanasema kwamba sisi ni vibonde, lakini sisi sio vibonde.
Yeah.
Sisi ndio baba lao katika Afrika hii, Afrika Mashariki, sisi ndio baba lao.
Sasa
Sisi ndio walimu wa Yanga ambao wanasema kwamba sisi ni vibonde.
ndio.
Pasipo sisi wenyewe wasingeenda hata huko kimataifa. Ndio.
Sawa, misimu minne mfululizo. Hii haileti maana kwamba ni vibonde.
Haiwezekani kwa kusema kwamba sisi ni vibonde, kwa sababu hata sisi wenyewe tulikuwa ni msimu minne mfululizo bila wenyewe kupata chochote.
Ndio.
Kwa hiyo leo kwa sababu ni upepo tu umewapitia, kwa hiyo wanasema kwamba sisi ni vibonde. Wakumbuke sisi ndio baba lao. Ndio.
Ni kipi ambacho kimeweza kuwasababisha Simba kuweza kupoteza mara nne mfululizo?
Unajua Simba sio kwamba tumepoteza mara nne mfululizo. Sisi tulikuwa tunatengeneza timu. Kumbuka sisi tulianza tuliuza wachezaji wengi. Kwa hiyo kuja kupata tena wachezaji wengine kama kwenye kariba kama ile ambayo tulikuwa nayo.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa nafurahi kwamba tuna struggle kidogo, lakini kwa sababu tulivyojua hilo tukaanza kutengeneza timu.
Ndio.
Na angalia na watoto wenyewe walivyokuja, walikuwa ni watoto wenye wana umri mdogo mdogo, kwa hiyo wenye kasi.
Wenye
Kwa hiyo kwenda kupata tena kariba kama ile, yaani tusingeweza kusema kwamba eti moja kwa moja tunaingia kwenye mfumo, yani tuende kwa shindana na wengine. Lazima tuende mdogo mdogo, kwa sababu ni timu ilikuwa inatengenezwa ili waweze kuingia kwenye mfumo taratibu, kwa sababu wenyewe walikuwa wameshakuwa kama ni wameshapata, wameshajipata.
Ndio.
Kwa hiyo walivyojipata wakasema kwamba sisi ni vibonde. Sisi sio vibonde. Angalia tu wenyewe kwenye shirikisho tumecheza mpaka fainali.
Yeah. Finali, yeah.
Kwa hiyo wangejua kabisa kitu ambacho kwa tunakitafuta kilikuwa tunaingia, timu ilikuwa inaingia na wachezaji walikuwa wanaingia mdogo mdogo, mwisho wa siku kaanza kuzoeana.
Ndio.
Walioanza kuzoeana, uliangalia mwenyewe mtangazaji matokeo tuliokuwa tunayapata.
Ndio. Wanasema pia kwamba kombe la shirikisho mlivyoweza kuingia fainali kwao ilikuwa ni kama nyie Simba kuweza kuvunja rekodi, kwa sababu wao pia waliweza kufika fainali na nyie mmefika fainali, lakini nimevunja rekodi yao.
Mtangazaji ukisema hivyo wao wanakumbuka, kwa sababu sisi hatukupitia kwenye ruza.
Ndio.
Sisi tulienda moja kwa moja na tulijikubali kwamba sisi tulienda shirikisho, na tulivyoenda shirikisho lengo letu lilikuwa la kwenda kuchukua ubingwa.
Ndio.
Tuliteleza tu, lakini sisi tulianza mwanzo mpaka mwisho. Wao walipitia mlango wa, wanasema mlango wa uani. Wangekuwa wameenda moja kwa moja tungesema kwamba kweli walipambana, lakini wao wenyewe walipitia mlango wa uani ambao ni ruza.
Ndio.
Kwa hiyo wasijione kwamba wenyewe walikuwa wamejipata. Hapana, wenyewe walikuwa bado hawajajipata.
Ndio.
Yaani hiyo ni kama yani ni tuseme kwamba ni kafu tu waliwaonea huruma, kwa sababu wangerudi nyumbani, yani hapo ndo isingekuwa kama ni, yani ile timu ingevurugika kabisa.
Ndio. Msimu ujao unaweza kuingia, Simba anaweza kuingia tena kwenye hatua ya klabu bingwa.
Ndio
Tuweze kutarajia kipi kwenye klabu bingwa, kwa sababu alikuwepo shirikisho, aliweza kufanya vizuri. Tutarajie kipi akiweza kuingia katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika?
ndugu mtangazaji, tulikuwa tunaongea hivi, lakini ukumbuke kwenye renki za kafu sisi ni watano, na mpaka sasa hivi hata kafu wenyewe wanajua kabisa Simba iko Tanzania.
Ndio, ni watano.
Na sasa hivi hata ukimzungumzia mtu mwingine yoyote ambayo yuko nje ya Tanzania anatamani, yani atamani kuja kucheza na Simba.
Ndio.
Na kitu tutakachokwenda kukifanya mwaka huu na usajili huu tunaoufanya, nafikiri tutafanya vizuri zaidi ya ile ambayo tumefanya
Kwa usajili ambao umeshaweza kufanyika kwa sasa hivi, pengine umeshaweza kukupa hali fulani hivi ya hamasa kwamba tutaweza kuweza kufanya vizuri, hali ya amani kuweza kufanya vizuri msimu ujao.
kabisa. Nina imani hiyo kabisa na wachezaji wanaoletwa. Ndio.
Sasa hivi msimu unakaribia kwenda kuanza.
Ndio.
Tutarajie kipi kwa wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kuelekea msimu ujao?
Tutarajie mambo mazuri.
Ndio.
Cha msingi tuendelee kuisupport timu, Wapenzi na mashabiki wa Simba tuendelee kuwaamini wachezaji wetu waliosajiliwa na ambao bado wapo, lakini najua tuna imani kubwa kubwa na Simba yetu na tutafanya vizuri zaidi ya yale ambayo tuliyofanya mwaka jana.
Ndio. Kwa hiyo tunaweza kutarajia msimu ujao mkaweza kushika nafasi ya kwanza.
Kabisa kabisa, kwa sababu lengo kubwa ni kunyanyua kombe cha kwanza.
Ndio.
Yaani lengo la timu ni kunyanyua makombe. Na lengo la pili, hata kimataifa Simba iweze kuchukua kombe angalau siku moja tufike fainali ya kombe ya klabu bingwa Afrika, na hatimaye siku itakapokwenda tulilete kombe hapa Tanzania. Na tunatamani siku ya yani sisi Simba ndio tuwe wa kwanza kulileta hapa kombe.
Ungekuwa kocha wa Wekundu wa Msimbazi Simba, ni jambo gani au kitu gani ambacho ungeweza kukifanya pale katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba?
Ningekuwa kocha, kwa sababu tuseme kwamba kwa sababu bado timu na ligi bado haijaanza kwa sasa hivi, kwanza tusubiri kwanza. Siwezi nikasema kwamba eti ningefanya kitu wakati bado timu yenyewe bado iko pre-season, hatujaiona wachezaji waliosajiliwa bado hatujawaona, lakini kulingana na jinsi walivyosajili bado na imani kwamba tutafanya vizuri, ila tuwe na subira.
Ndio. Haya, tumeweza kuona mashabiki wa wachezaji wa timu ya Yanga wakiwa mazoezini, lakini wa Simba tunaona wako wanaweza kuenjoy kwenye sehemu za kuogelea.
Ndio. Ndio.
Pengine wewe kama shabiki ukiona suala kama hilo au ulivyoweza kulitazama, unaona hili ni mwitikio mzuri kwa Wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kufanya kitu kama hicho?
Unajua mtangazaji, kwa sasa hivi jinsi wanavyofanya mazoezi, kuna mazoezi mengine ambayo yanatakiwa yawe ya majini na mazoezi mengine yawe ya viwanjani na mazoezi mengine yawe ya jimu. Kuna kipindi wachezaji wanatakiwa wapoze miili, kwa sababu kule wanakokuwa pia kuna joto, tukumbuke hilo.
Ndio.
Huwezi kila siku wewe unaenda tu kwenye kiwanja unafanya mazoezi magumu, kwenye jimu unaenda unanyanyua vitu unafanya mazoezi magumu. Pale zile ni sehemu ya fitness.
Ndio.
Wanajengewa fitness. Pale unapoona kwamba wameenda kwenye maji, sio kwamba wanaenda kwenye maji kwenda kuogelea au kwenda kufurahisha watu. Yale pia ni mazoezi, kukabiliana na vitu kama vile, kama kwa sehemu kama labda kwenye mvua.
Ndio.
Naona mtu umefanya mazoezi makali, kuna misuli pia inatakiwa yafanyeje, ipelekwe tena iende ikapoozwe. Kwa hiyo yale pia ni mazoezi. Isije ikafikia kwamba tunaona tu kwamba wanaenda kuogelea au kwenda kufurahisha watu. Hapana, ile ni sehemu ya fitness ambayo ni sehemu ya kwenda kupasha yani na kupooza misuli joto pale ambapo watakuwa wameshafanya mazoezi makubwa.
Sawa, tuje kwa watani wako Yanga. Wameweza pia kuweza kutangaza kuondoka kwa Clement Mzize ambapo wameweza kupokea ofa ambayo ni nono. Ni miongoni mwa wachezaji ambao mlikuwa mnaweza kuwaogopa sana.
Ndio.
Kuondoka kwake, wewe kama shabiki unaona ni ametia amani, kwa sababu itakuwa ni mwendo ambao ni mzuri kwa kuweza kutokufungwa?
Hapana, kwa sababu mchezaji kwa mfano mchezaji anapocheza mpira ni ajira yake. Tukisema kwamba eti ameondoka kwa sababu itakuwa ni nafuu kwetu, hapana, kwa sababu Mzize alikutana pia na wachezaji ambao wanajua, kwa sababu tuseme kwamba ni Yanga ambao ni watani, tukubali tu mle ndani ya Yanga pia kuna wachezaji ambao ni wazuri. Kwa hiyo alikutana na watu ambao wanaojua.
Ndio.
Kwa hiyo kukutana na watu ambao wanaojua ndio Mzize alifika mahali naye akaonekana ni mzuri. Na ni kweli ni mzuri kwa sababu ni mchezaji ambaye anayechipukia.
Ndio.
Tusije tukafika mahali tukabeza. Kusema ukweli siwezi nikasema kwamba nitachekelea kwa sababu Mzize ameondoka.
Ndio.
Hapana, mimi nimefurahi kwa sababu ni mchezaji ambaye ni chipukizi, ameweza kwenda mbele ili kwenda kujifunza mengi zaidi yale ambayo alikuwa anajifunza Tanzania. Kwa hiyo kusema kwamba eti sisi tutachekelea, hapana, hatuwezi kuchekelea kwa sababu Mzize sio mchezaji mkubwa kihivyo. Hapana, bali anaendelea kujifunza na huko anakokwenda ataendelea kujifunza.
Sio mchezaji mkubwa wakati ameweza kufanya vizuri katika michuano ya CHAN, tumeweza kuona kushuhudia akifunga katika mechi moja mabao mawili.
Ndugu mtangazaji, kufunga sio tatizo. Kufunga inategemeana na mfumo unaokutana nao.
Ndio.
Sasa kama umeshatafuniwa, wewe kazi yako ni kufunga na kazi kubwa hujaifanya. Lazima hata kama ningekuwa ni mimi kwa pasi na anazozipokea na mahali ambapo anakuwa, hata mimi ningekuwa ningefunga.
Ndio.
Naona. Kwa hiyo pale Mzize mimi naona kama bado anaendelea kujifunza. Asione kama yeye ni mchezaji mkubwa sana Tanzania.
Hapana.
Sawa, sio mchezaji mkubwa. Pengine kwenye kikosi cha Jangwani pale ni mchezaji gani ambaye unaweza kuona kwamba yeye ni mkubwa pale?
Kwa Jangwani kwa sasa hivi labda pale naweza nikasema Pacome.
Pacome. Kwa upande wa kwako sasa, wekundu wa Msimbazi Simba.
Kwa pale ni wengi sana, kwa sababu nikianza kuwataja tunaweza tukakaa mpaka kesho asubuhi.
Ndio. Ehe, nani unayemkubali mmoja hapo?
Lakini kwa pale Msimbazi naye mkubali kwa sasa hivi Yusuf Kagoma kaka, namba 6, chumvi, anakaba mpaka, yani anakaba mpaka kivuli.
Kagoma. Na kama kifuli. Sio mdaka mishale.
Mdaga mishale.
Hayupo kama mdaka mishale.
Mdaga mishale si kaka yuko Yanga yule. Si watu wanadaka mishale wenyewe wanadaka mishale, lakini sijajua kwenye mashuti hata yale ya Kibu tu wenyewe anasema kwamba sijaliona kaka.
Kwa hiyo kuna mdaka mishale na anayekaba hadi kivuli.
Yaani yule anakaba mpaka kivuli. Yaani bado anakikaba na bado anakifuata anakimbilia.
Sawa, mwingine tofauti na Kagoma.
Mwingine ambaye yuko pale ambao namkubali kusema kweli, hata kaka ukiangalia hata Shomari Kapombe ni mtu na nusu kaka.
Ukisikia Shomari Kapombe kaenda timu pinzani.
Ni namtakia la heri kwa sababu mpira ni biashara. Unajua sisi Simba, ngoja nikwambie siri moja, sisi Simba hatumkumbatii mchezaji.
Ndio.
Unajua kwanza Simba kwanza, mchezaji baadaye.
Ndio.
Simba ni kubwa kuliko mchezaji. Kwa hiyo mchezaji akitoka akaenda sehemu nyingine, yale ni maisha binafsi ya kwake kayaangalia, kwa sababu wanaocheza mpira maisha yao ni mafupi sana.
Ndio.
Naona. Kwa hiyo usije ukafika mahali tukasema kwamba oh, kwa nini ameenda, kwa nini yale anatafuta riziki ya familia yake. Sisi tutabaki kama Simba, tutaendelea kuisupport Simba, lakini sisi mchezaji anayekuja wakifika kaka, sisi tunauza tu.
Sawa.
Sio kama hao wenzetu ambao ofa zinakuja wanaanza kulia oh, bei inafika hawataki kuuza.
Wanabishabisha.
Lakini na mimi nawaasa Yanga na wachezaji wa Yanga kama wanataka kuja Simba, Simba baba ndio baba lao, kwa sababu watu wakifika sisi tunauza tu kaka,
Wanabisha. Unachapa bei.
tunachapa bei, tunaleta mwingine.
Sawa, tunasikia sikia za chini chini tetesi kwamba Faisal anaweza kuibukia katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Unaona kuingia kwa Faisal kutaweza kuleta matokeo ambayo ni mazuri au ataweza kukaa benchi?
Kaka, hata kama ungekuwa na timu kaka, wewe hata Faisal unaweza kusema kama unamweka benchi? Hapana. Nani ambaye hataki kucheza na Faisal?
Hakuna.
Hata Faisal mwenyewe anaitamani Simba. Faisal mwenyewe alikuwa anatamani aende juu, aende mbele, lakini kwa sasa hivi kaka, Faisal ni anafika pale Msimbazi na anacheza yule.
Faisal aliweza kukataa kwenda Yanga, lakini pia hataki kukaa Azam, anataka kwenda kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Unaona ni kipi ambacho kinaweza kumsababisha yeye kuweza kukimbilia huko Simba, au kuna nini ambacho kimeweza kujificha huko? Ile kwa sababu misimu minne iliweza kuingia kwa Simba, sasa hivi imeingia kwa Yanga, pengine labda minne inaweza ikafuata kwa Simba, ndio maana ameweza kukimbilia kule.
Simba imeshajitangaza. Cha kwanza, Simba imeshajitangaza.
Ndio.
Na Simba hii kila mtu, kila mchezaji anatamani kuja kucheza Simba, kwa sababu Simba ni mahali pa kutokea.
Ndio. Ndio.
Kila mchezaji yoyote yule ambaye anajitambua kwa sasa hivi, anayejitambua anatamani kuja kucheza Simba ili aweze kupata manufaa ya kutoka kwenda nje. Unaona?
Ndio.
Usipopitia Simba kaka, kwa hapa Tanzania huwezi kupita mahali popote na huwezi fanikiwa. Labda yaje tu mvua, tena iwe mvua ya manyunyu ambayo yamechanganyikana na mawe.
Ile changanyikana na mawe. Sawa, kwa kumalizia basi ni kipi ambacho unaweza kuzungumzia chochote kuhusiana na soka la Tanzania na nje kimataifa?
Kwa sasa hivi kusema kweli tumeimprove sana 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 kwenye soka letu. Unajua mpaka kufika kusema kwamba sisi ligi yetu ni ligi ya namba 4, kama sikosei sitakuwa mbali sana.
Ndio. Mbali.
Kaka, sisi hatujafika pale kwa bahati mbaya. Tumefika pale kwa madhubuti na kwa kupambana. Unajua mtu anayekuja kufika mahali anabeza kwamba tu ligi yetu ni haijafika pale, huyu hajui mpira. Sisi tumepambana.
Ndio.
Kwa hiyo ninawapa pongezi sana wasimamizi wa mpira wa Tanzania ambao ni TFF, akiwemo mzee wetu rais wa TFF Karia. Kwa kweli amepiga hatua, tena hatua kubwa kubwa kubwa. Na mchezaji wa sasa hivi mpaka kumuona mpaka anaenda kucheza Ulaya, kaka, si mchezo. Anzia miaka hiyo ya nyuma tulikuwa hatuna mchezaji yoyote ambaye alikuwa anacheza Ulaya, lakini kwa sasa hivi tumesubutu. Kila mchezaji yoyote anayefika Ulaya Kwa kweli hata wazungu wenyewe wanampigia saruti na wanafuatilia ligi ya ndani anakotoka ambayo ni Tanzania, kwamba Tanzania iko wapi.
Ndio. Sawa. Ndio.
Hata kwenye ramani kaka, sasa hivi sio tena kwamba tumeweka kivuli. Sasa hivi yani kivuli hakipo, yani ramani ya Tanzania inawaka ya moto.
Ya moto. Ndio.
Ndio.
Sawa, nikushukuru sana.
Asante sana.
Na mtazamaji, nadhani umeweza kutazama shabiki hapo, ameweza kuzungumza moja kwa moja. Usiache kutufuatilia Gift Online TV kwa mengi mazuri. Asante.